Muda unaotumia kuoga unatuonesha dhahiri wewe ni mpweke kiasi gani. Ndiyo. Katika uchunguzi uliofanywa katika chuo kikuu cha Yale unaonyesha kuwa uhusiano kati ya kuoga na upweke tulionao, kuna kitu hapo kati huwa kinajitokeza, na kitu chenyewe ni muda. Muda unaweza ukawa affected kutokana na mahusiano uliokuwa nayo. Ukiwa mpweke zaidi na usipokuwa mpweke, basi muda unabadilika. Yes, katika chunguzi zilizofanywa zilihusisha jumla ya watu 51 ikiwemo kuanzia umri wa miaka 18 mpaka 45, ambapo watu hawa wote walizingatiwa maisha yao ya kila siku, ratiba zao za kila siku na mambo kama hayo, ili kuweza kujua nani ni mpweke, nani sio mpweke. Basi zoezi lilifanyika, lakini zoezi lilipofanyika ilikuja kubaini kwamba watu ambao ni wapweke wanatumia muda zaidi kwa asilimia 23. Yes, kwa watu wapweke walitumia muda zaidi. Kwa hiyo kama ni mpweke basi utaoga kwa muda mrefu zaidi. Na katika uchunguzi huu ulionyesha waliongezeka kwa asilimia 23. Muda wao uliongezeka kwa asilimia 23. Yes. Sasa uchunguzi uliendelea kusema kwamba kwa nini watu hawa walitumia muda mwingi zaidi? Ilionyesha kwamba maji ya moto yaliwafanya kuwaliwaza kwa muda ule ambao wanaoga na kuweza kutumia muda zaidi. Uchunguzi unatuambia kwamba maji ya moto yanaweza yakawa sababu ya kukupunguzia upweke kwa namna fulani, ama yakakuteka kihisia, kwa sababu mtu ambaye amekosa mahusiano thabiti, basi maji ya moto yanaweza yakamchanganya, yakamteka kwa muda fulani na akajikuta anatumia muda mrefu zaidi kuoga. Hapa kumbe utafiti huu ulizungumzia zaidi maji ya moto. Maji ya moto yanaweza akachukua nafasi fulani katika swala zima la mahusiano kwa wakati huo. Lakini pia je, wewe ni mpweke ama nani ni mpweke? Basi mtagi hapa chini utuambie. Mimi naitwa Chuma kutoka studio za Bongo Brothers. Nikukaribisha na nikualike katika mfululizo wa JuaHili kila siku kutoka Bongo Brothers. Usisahau kufollow, usisahau kulike na kushare. Bye bye.